Naam, habari za wakati huu na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani kwa dakika 30 tujue kimichezo ndani na nje ya Tanzania kuna kipi hasa ambacho kimejiri. Mimi ni Hashim Ibwe kwa dakika zote 30. Tukianza hapa nyumbani Tanzania, shirikisho la soka nchini TFF lipo kwenye mikakati madhubuti ya kujiandaa na mchezo wa kwanza wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2021 utakaofanyika Novemba 19, Novemba 15 uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya Guinea Equator. Akizungumza katika mahojiano ya kipekee na Mshikemshike Viwanjani, mkurugenzi wa mashindano TFF Salum Madadi amesema miongoni mwa maandalizi ya mchezo huo wa kwanza ni pamoja na kukamilisha suala la kocha mkuu Mrundi Etienne Ndayiragije ambaye kwa sasa anafuatilia kwa kina ligi kuu ili aweze kuwa na machaguo sahihi ya wachezaji kuelekea mchezo huo.
Maandalizi is almost yameanza. Yameanza na sehemu kubwa zaidi ya maandalizi yetu yameanza na mwalimu. Mwalimu sasa tumekwisha ingia naye makubaliano rasmi na yumo sasa katika kuzunguka kuangalia namna atakavyoboresha kikosi chake kwa ajili ya mechi hizo. Hatulali baada ya kumuondoa Sudan, sasa tunaendelea na mikakati ya kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye hatua hii inayofuata. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba stakeholders wote waendelee kutunga mkono na kututia moyo kama mnavyofanya nyie sasa hivi hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanya vizuri kwenye mechi hiyo. Tuwaombe tu wadau na Watanzania kwa ujumla wazidi kuonesha mapenzi kwenye timu yao ya taifa, wazidi kuunga mkono kwa hali na mali, tujae kama kawaida yetu, ili tupeleke sifa katika nchi za wenzetu.
Katika hatua nyingine, Madadi amezungumzia maandalizi ya michuano ya CECAFA kwa wanawake ambapo Tanzania ndiyo mwenyeji wa michuano hiyo.
Maandalizi ya CECAFA tunayafanya almost yameanza kwa maeneo mawili. Eneo la kwanza kwenye miundombinu na mambo ya utawala, lakini eneo la pili kwenye timu. Timu kama mnavyojua iko kambini na itaendelea kuwa kambini wakati wote ligi inaendelea, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu imara kwenye mashindano haya. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni lazima tujiandae vizuri sana kwa sababu sisi ndio mabingwa watetezi. Lakini tunataka tuwaoneshe Watanzania ambao hawakuwahi kwenda Rwanda wakiona timu yao ilivyokuwa inacheza mpaka ikachukua ubingwa. Hawajawahi kuona watoto kule South Africa walivyofanya mpaka wakachukua ubingwa. Sasa tuna mashindano ndani ya ardhi yetu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tuna timu bora ambayo itawapa faraja, itawapa furaha wa Tanzania, lakini lazima tuhakikishe mashindano haya yanaandaliwa kwa ubora zaidi ukilinganisha mashindano mengine yaliyofanyika nje ya Tanzania.
CECAFA inatarajiwa kufanyika kati ya Novemba 16 na 28 mwaka huu, huku Tanzania ikiwa kundi A sambamba na Zanzibar, Burundi na Sudani Kusini. Tukiwa bado tuko hapa kwenye soka la wanawake, michuano ya CECAFA, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar Mohamed Ali Hilal ametangaza rasmi ushiriki wa timu ya wanawake ya Zanzibar, Zanzibar Queens, katika mashindano ya CECAFA yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Novemba 14 jijini Dar es Salaam. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, katibu mkuu Hilal amesema ZFF itahakikisha inaitumia timu hiyo katika kuonyesha uhai wa soka la Zanzibar ili kama kuna mgao wa kujikimu kutoka FIFA na CAF basi na wao waupate.
Tunategemea kufanyika mashindano katika Dar es Salaam tarehe 14 mwezi wa 11, na kwenye ratiba inaonekana kwamba timu ya taifa ya Zanzibar ya wanawake itacheza mechi ya kwanza na timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo napenda kuthibitisha kwamba tutashiriki haya mashindano kwa vile kwanza yapo karibu, yapo hapo karibu tu, gharama zake zitakuwa si kubwa kama ambapo tunakwenda sehemu nyingine, na tutashiriki kuonyesha kwamba Zanzibar tunacheza haya mashindano ya wanawake, lakini pia tutashiriki kuamsha na kutangaza kwamba Zanzibar na sisi kama kutakuwa na mgao wa aina yoyote kuhusu wanawake, na sisi timu tunayo.
Matarajio yangu makubwa kwamba kushirikiana na technical bench ambalo nilokuwa nalo katika Zanzibar Queens ambayo nilipewa, lakini na pia matarajio yangu kufanya kazi vizuri na wachezaji ambao tuliwateua katika timu yetu ya taifa ya Zanzibar Queens. Lengo kubwa la mazumuni na matarajio yetu ni kufanya vizuri katika ligi yetu ya CECAFA. Nabidi tunatarajia kwenda Tanzania bara kucheza mashindano hayo, lakini lengo kubwa na mazumuni zaidi kutengeneza kikosi kile kiwe imara ili kuweza kuenda katika ushindani zaidi.
Mwakilishi pekee wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa Yanga wanatarajia kuondoka hapa nchini Oktoba 31 mwaka huu kuelekea Misri kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Pyramid FC katika hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho la CAF. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Ten amewaomba wanayanga kuwa pamoja kwenye kipindi hiki ambacho timu inajiandaa na mchezo wa marudiano unaotarajiwa kufanyika Novemba 3 jijini Cairo.
Kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema kwamba kuna mlima mrefu wa kuweza kuvuka mbele yetu. Hilo ni jambo ambalo liko wazi, kwa sababu unapokosa matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani kwenda ugenini, basi unakuwa na kazi mara mbili kufanya ili uweze kupata matokeo. Tunahitaji zaidi ya goli mbili au goli mbili, kuanzia goli mbili kwenda mbele ili kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya makundi. Sisemi hivyo kwa maana ya kwamba hatuwezi, la, tunaweza kufanya hivyo. Ni maandalizi mazuri yanahitajika, huku tukijua kwamba tuna aina gani ya timu ambayo tunakwenda kushindana nayo. Mchezo ulikuwa mzuri, timu yetu imecheza vizuri, hali kadhalika Pyramid wamecheza vizuri, lakini mwisho wa siku Pyramid wamepata matokeo. Hakuna namna ya kukwepa na kupinga hilo jambo. Lakini baada ya matokeo watu wamezungumza mengi pia, kwa sababu Young Africans ni timu ya watu, timu ya wananchi. Kwa hiyo timu inapokosa matokeo ni wazi kwamba wananchi wanakuwa wameumizwa na kile ambacho pengine hawalitarajia kukipata, hawakukipata. Kwa hiyo nichukua nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa Yanga kuwaomba radhi mashabiki wote wa Young Africans kwa sababu hatukupata matokeo kama tulivyotaraji. Lakini pia huu si wakati wa kushambuliana na kutupiana lawama. Ni wakati wa kutizama wapi tumekosea, tujiandae vizuri, twende tukacheze mchezo wa pili kwa kutengeneza nguvu ya pamoja, kwa sababu inawezekana pia kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini.
Katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliofanyika jijini Mwanza hapo jana, Yanga wamepoteza mabao 2-1, na kwa matokeo hayo basi Yanga wanahitaji ushindi usiopungua tofauti ya magoli mawili au tofauti ya bao moja, lakini hiyo ni endapo timu hizo zitafungana kwa zaidi ya mabao matatu ili kuweza kusonga mbele. Baada ya mchezo huo, tukiwa tumesalia hapo, naibu katibu mkuu wa matawi ya timu ya Yanga Zanzibar, Saidi Kofi, amekemea baadhi ya mashabiki kumfanyia vitendo visivyo vya uungwana na utovu wa nidhamu kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera kufuatia kupoteza mchezo dhidi ya Pyramid FC uliofanyika Mwanza. Amesema vitendo hivyo vinaweza kumvunja moyo mwalimu wa timu na hivyo kurudisha nyuma maendeleo ya timu kwa ujumla.
Tumeshangaa sana kwa kumsahau Mwinyi Zahera alipokuja kuikuta Yanga, alipotoa Yanga ilipo mpaka kufikia hapa. Sisi bado tuko katika mwendelezo wa kujenga timu. Sasa kama kuna watu ambao wanafikiria kwamba timu inaweza kujengwa kwa muda mfupi au wamekosea sana. Na kwa kweli kile kitendo ambacho amekifanya si kitendo cha kiungwana, kwa sababu viongozi wapo wangekwenda kupeleka malalamiko alafu wakaona hatua gani uongozi unaweza kuchukua, kwa sababu sote tunalilia matokeo, yani sote ni vile vile tunaumia.
Naam, baada ya hapo tuelekee kwenye ligi kuu tena ambako baada ya kusuasua kwa msimu huu kiasi cha kupoteza mechi mbili mfululizo, Mbeya City imebadili upepo wakichapa Mbao FC bao 1-0, mabao 2-1 katika uwanja wa CCM Kirumba hii leo. Baraka Mpenja alikuwa uwanjani hapo CCM Kirumba na hii ni miongoni mwa simulizi zake.
Peter Mapunda anamwekea vizuri sasa Gamba. Gamba anaonyesha umwamba. Gamba amewekwa chini, mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty kwa Mbeya. Acha tuone mkwaju huu wa penalty. Peter Mapunda anaiweka kambani Abdullah Makan,
Na mwamuzi amefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Katika hatari sasa ile bado. Mana Charles! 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 Imani. Peter Mapunda! Imebaki drama hapa.
Naam, taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja katika mapumziko mafupi. Tarejea hapa hivi punde, endelea kusalia nasi.
Tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Ni kurejesha katika VPL sasa, ambako katika mchezo ambao Mbeya City wameshinda magoli 2-1 dhidi ya Mbao hii leo. Mfungaji wa mabao yote mawili ya Mbeya City Peter Mapunda, ambaye ni mmoja kati ya wachezaji watatu pekee waliosalia kikosini humo ambao walikuwepo kwenye kikosi cha maajabu cha msimu wa kwanza wa klabu hiyo 2013-2014, amesema klabu yake inategemea mabao ya mipira ya kutengwa kutokana na uhaba wa nafasi zinazopatikana katika mchezo wa kawaida.
Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa michezo iliyopita tumepoteza tukiwa nyumbani, lakini mwalimu akatujenga kisaikolojia, akasema sisi yani kwamba tunaenda kutafuta matokeo huko ugenini, na kitu kikubwa sisi tukazingatia maelekezo ya mwalimu na tumeweza kupambana kweli. Mwenyezi Mungu katujalia tumeweza kupata na matokeo ya pointi 3.
Mabao yote mawili ni ya mipira iliyokufa. La kwanza mkipata kwa njia ya penalty na la pili ni kwa faulo. Labda kuna shida gani ya mabao ya kawaida katika set pieces?
Mabao ya kawaida yani automatically yanakuja tu yenyewe, lakini na mipira set pieces vile vile, kama mkitengeneza nafasi nzuri ya kupiga na yenyewe mnapata advantage kubwa kweli ya kuweza kupata magoli kama hivyo leo umeona.
Naam, haya yanakuwa ni mabao matatu kwa mkongwe huyo wa mipira ya kutenga, kwani katika sare ya bao 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro alifunga kwa mkwaju wa adhabu ndogo. Tukiwa bado tuko kwenye VPL, timu ya Alliance jijini Mwanza imeshindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Tanzania Prison ya Mbeya kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa jioni hii katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Tanzania Prison wao ndio walikuwa wa kwanza kupachika bao la kuongoza mnamo dakika ya 65 kupitia kwa Amson Mbangula kabla ya Alliance kusawazisha kwa Dani Manyenye katika dakika 75, goli ambalo lilizua taharuki kwa wachezaji wa Prison na benchi lao la ufundi wakimzonga mwamuzi wa mchezo huo Ahmed Arajiga, wakiashiria kwamba hawaridhishwi na uhalali wa goli hilo.
Na katika dimba la Nyamagana jijini Mwanza, mtanange wa ligi kuu kati ya wenyeji Alliance Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons kutoka kule jijini Mbeya umemalizika katika uwanja huu na matokeo yakiwa ni sare ya bao 1-1, Alliance wakishindwa kutumia uwanja wake wa nyumbani.
Mpalile Aziz Ezekia yule anapiga pasi ndefu kwa Samson na kwenda kwenye kamba. Ni Samson naandika goli la uongozi kwa Tanzania Prisons. Geoffrey Luseke anapiga juu juu kule. Alliance wanapata goli la kusawazisha hapa. Ni Dani Manyenye yule. Alliance wanarudi mchezoni. Tanzania Prisons wanahamaki, hawataki kukubaliana na kile ambacho kimejitokeza.
Baada ya dakika 90 tukapata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutoa tathmini yao juu ya matokeo haya.
Mchezo ulikuwa mgumu na tulikuwa tunataraji kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Prison wao kawaida yao lazima wacheze power play na hasa wakicheza na timu kama Alliance, kwa sababu Alliance wanataka kupossess mpira. Kwa hiyo tunakosa utulivu kwenye kumalizia, lakini mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, hatuja create nafasi. Lakini mechi zilizopita tuna create nafasi nyingi, lakini utulivu unakuwa mdogo. Lakini leo hatukupata nafasi kabisa. Prison walikuwa wametubana kila sehemu kuhakikisha kwamba hatupati nafasi ya kufunga. Tathmini yangu naona kuna nafasi nyingi tu za kuongeza watu ili timu iwe imara.
Pamoja na kwamba tumepata sare, tumecheza vizuri, vijana wamecheza vizuri, wamecheza na timu nzuri. Mimi naamini kabisa Alliance timu nzuri. Situation ya game ilivyo na mambo yalivyomalizika ndio yametufanya tutoke sare. Lakini kusema kweli vijana wangu wamejitahidi, wamecheza vizuri, tena nawapongeza sana.
Kwa matokeo haya Alliance anafikisha jumla ya alama 10, wakati Tanzania Prisons ikiongeza alama 1 na kufikisha alama 11 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana katikati ya jiji la Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Mpango wa shirikisho la soka Misri kumkabidhi Mo Salah kitambaa cha unahodha kama sehemu ya kumwomba radhi baada ya mkanganyiko wa kura za tuzo ya mchezaji bora wa FIFA umegonga mwamba kufuatia nahodha wa sasa Ahmed Fathy kukataa kutii agizo la maafisa wa chama hicho. Mo Salah hana maelewano mazuri na viongozi wa FA ya Misri tangu abaini kuwa taifa hilo kupitia kwa kocha mkuu na nahodha wa timu ya taifa hawakumpigia kura kabla ya baadaye FIFA kutoa ufafanuzi kuwa kura ya Misri ni miongoni mwa kura zilizoharibika kikanuni. Mshambuliaji huyo wa Liverpool aliyemaliza kwenye nafasi ya 4 nyuma ya mshindi Lionel Messi ameonyesha dalili zote za kutaka kujiondoa kwenye timu ya taifa ya Misri na tayari amepitisha fagio katika kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini jaribio la Misri la kutaka kumtuliza hasira limekutana na kigingi baada ya FA kumtaka Ahmed Fathy kurudisha kitambaa cha unahodha. Kwa mujibu wa wakala wa Fathy, Nadir Shoki, amethibitisha kuwa endapo mteja wake atanyang'anywa kitambaa hicho, ni wazi atajiondoa kwenye kikosi cha mafarao alichokitumikia tangu mwaka 2002, akitajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kongwe Waliosalia kikosini hapo. Katika kuibua na kukuza vipaji kwa vipaji vipya kwenye sekta ya michezo, baadhi ya wadau wa michezo kutoka mkoa wa Manyara wameomba uongozi mkoani humo kutoa fursa ya kufanyika mabonanza ya michezo ili kuinua na kuendeleza vipawa vipya katika sekta hiyo. Helen Kawiche kutoka Manyara ana taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na baadhi ya wadau wa michezo walioandaa bonanza la michezo linaloitwa The Champion katika uwanja wa Karau uliopo mjini Babati, lengo likiwa ni kusaka vipaji vipya na kudumisha urafiki katika sekta hiyo, huku baadhi ya wakazi wa mkoa wa Manyara wakisisitiza mabonanza hayo kufanyika mara kwa mara ili kuibua vipaji chipukizi.
Kwa vyama vya michezo Tanzania na mikoa kuweza kutoa support kwenye mabonanza na kwenye michezo midogo midogo na michezo mbalimbali katika maeneo yao ili kuweza kukuza vipaji vya chini ili kwenda juu.
Fanya kwanza tunahitaji support. Alafu cha pili tunahitaji viongozi wetu watambue kwamba kuna vipaji kwenye wilaya yao. Alafu mabonanza kama haya yawe yanaendelea ili tuendelee kukuza vipaji vyetu.
Mabonanza akija kama hivi, watu wanapata fursa, maana kuna watu wamekaa na vipaji vyao nyumbani na wanahitaji kuinuka. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikasababisha watu wakawa wakainuliwa.
Bonanza hili linatarajiwa kufanyika tena Novemba 2 mkoani Arusha. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku huu ni kushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata hapa Azam TV. Kwaheri na usiku mwema.